Kwa maeneo ya Ukambani tuangazie taarifa kuhusiana na sekta ya elimu ambapo chuo kikuu cha SEKU kinatarajiwa kuanza ujenzi wa bewa la Mwingi. Hii ni baada ya miaka 8 ya ujenzi wa chuo hicho kuzinduliwa na serikali ya kaunti ya Kitui pamoja na taasisi hiyo. Akitembelea taasisi hiyo, naibu chansela wa SEKU Douglas Shitanda amesema kuwa wako tayari kuanza ujenzi wa bewa hilo, gharama ya ujenzi huo ikikadiriwa kuwa ya shilingi milioni 350 ndiposa mpango mzima uweze kukamilika. Profesa Shitanda ameahidi kuwa usimamizi utafanya kazi kuhakikisha bewa hilo linaanzishwa, ambapo ameiomba serikali ya kaunti na ya kitaifa kupiga jeki mradi huo.
The whole management from SEKU, they are together with me here, and we wanted to be sure that we see the land, we see whether it is actually suitable for us to use, and I think it fits our motto from arid to green. So our first responsibility would be to see what can we do to ensure that this land is green. And then next we will be wanting to see if we can be able to have the infrastructure that can help us to start our campus. And from that, I think we should start building slowly on what we have and pray that one day that this can actually become a university. We are very, very grateful to the Mwingi professionals for this donation, because we don't take it for granted that you can get 30 acres of land from a team like this one. It means you are thinking very far and you have a vision that can be able to transform the area.
Optimistic that they are willing, and also we have the support of our governor, who is always very, very supportive to make it sure that the university Mwingi campus is really there.